Historia ya Simba Sports Club inaelezwa vizuri kupitia kumbukumbu mbalimbali, machapisho ya vitabu na magazeti ya zamani na hata masimulizi ya mdomo kutoka kwa watu mbalimbali waliokuwepo wakati huo.
Goalkeeper ni Moses Mkandawire au kwa jina lingine mimi unamuita ni Gordon Banks, kijana huyo akiwa anasaidiwa na fullback right Raphael Paul au RP, fullback left Twaha Hamidu. Deo Njohole anapiga halfback for center half, leo anacheza Pazi Ali. Halfback sita ni Aston Pardon. Outside right nambari 7 John Makelele au Zigzag. Dan Mhoja anapiga inside right, center forward Edward Chumila. Adolf Kondo leo anacheza kama ni inside left na Malota Soma Ball Jagra anacheza kama ni left wing.
Achukua mpira hapa Adolf Kondo anagonga hapa vizuri kabisa kwake huyu Benedicto Mwakisalo anapeleka mbele huku, lakini anachukua hapa Charles Boniface Mkwasa. Boniface anapiga hapa kibuyu kile, anakwenda Sebastian Muna anakamata hapa kida akosa goli hapa Simba la wazi kabisa.
Anatia cross moja safi kabisa na kwenda kule Francis Mwikalo. Anapiga shuti moja juu kabisa, goal kick.
Abdallah Saleh Huseni ni mwanachama maarufu wa klabu ya soka ya Simba. Alianza kuwa na mapenzi makubwa na wekundu wa Msimbazi tangu mwanzoni mwa miaka ya 1970.
Lakini kwa jina maarufu la kimpira Abdalla Simba. Nimekuwa hapa Dar es Salaam tangu mwaka 72 mpaka leo. Lakini muda wote nilikuwa shabiki mkubwa, naenda mpirani. Zamani mpirani si tunaingia kiingilio senti 25 watoto. Shamba la bibi pale. Kwa hiyo na zamani uwanja wa Taifa ulikuwa unalindwa na farasi. Sasa mimi nilikuwa nachukua jiwe hivi au tofali naweka kwenye wavu hapo chini. Kwa hiyo nikiweka kwenye wavu farasi kama usumbui hakugusi. Basi naangalia wachezaji kwa sura vizuri ili nikimwona hata mtaani nijue huyu ni fulani. Ndio maana ya kukaa karibu na ule wavu. Kwa hiyo mpira zamani ulikuwa wa kiwango cha juu. Viongozi walikuwa wanapenda mpira. Viongozi walikuwa wanaweka dhamana zao kwenye mpira pamoja na washabiki na wachezaji pia. Mimi kilichonisukuma sana ni jinsi Simba wanavyo perform kwenye mechi za nje, kwa sababu huo ndio mtihani wa vilabu hivi vikubwa, Simba na Yanga. Simba ni timu ambayo nilikuwa naiona kama ina mwelekeo, inaweza ikafanya kitu chochote kikubwa.
Huwezi kuizungumzia Simba Sports Club bila kuihusisha na matawi maarufu kwa wakati huo. Tawi la Shibamu Magomeni, Kikwajuni lililopo Zanzibar na tawi maarufu la Simba mjini Mwanza.
Zamani tukitaka mchezaji sisi kama yuko Mwanza, watu wa Mwanza wanaulizwa, wanachama wa Mwanza, tawi la Mwanza. Matawi yalikuwa yanafanya kazi vizuri, yanatumika. Sasa hivi matawi hayatumiki. Kwa hiyo kama kule Mwanza sisi Khalid Abedi tulimpata toka Mwanza. Wanachama wa Mwanza wakasema bwana, kuna mchezaji hapa anaitwa Khalid Abedi mzuri sana. Kwa hiyo viongozi wakaenda wakakutana na mkuu wa mkoa kule, mkuu wa mkoa akawaona wakina Kilomoni. Na Miss Kilomoni wakati huo ni mchezaji na ni katibu mkuu msaidizi Simba. Umenielewa? Wakaenda kule wakakutana na mkuu wa mkoa, mkuu wa mkoa akawapeleka kwa babake Khalid Abedi. Fika babake Khalid Abedi anaambia bwana, tumemfuata. Maana babake pia imebidi astuke, mkuu wa mkoa anakuja nyumbani. Zamani ma area commissioner ni watu wakubwa sana na ma regional commissioner. Akastuka babake yule yuko dukani anauza, duka la kawaida anauza sukari, mchele, nini. Mkuu wa mkoa kafuata nini huyu? Anaambia bwana, mimi mkuu wa mkoa, hawa watu wametoka Dar es Salaam, viongozi wa Simba wanamtaka Khalid Abedi. Sasa mimi mtoto wangu hachezi mpira bwana. Anacheza bwana, mzee anacheza timu ya taifa ya mkoa hapa Taifa Cup zamani, mashindano ya mikoa. Anacheza Mwanza, kombaini ya Mwanza. Mbia hata hebu muiteni Khalid uani, akaitwa. Kuitwa Khalid akaambia bwana, viongozi wa Simba wamekufuata hawa. Sema ah, kweli eh. Wewe unacheza mpira? Sema mimi nacheza. Ah, mimi nilikuwa sijui kama unacheza mpira. Hao ndio wasema. Sasa wanakutaka uende Dar es Salaam bwana ukacheze Simba. Akasema niko tayari, kwa sababu naye alikuwa na mapenzi na Simba, na Simba wameshafanya upelelezi kwamba ule ni mtu wao, wameenda kuchukua mtu wao.
Sio sasa hivi mchezaji mzuri anasajiliwa bila kujulikana anapenda timu gani. Hiyo ni shida pia. Basi Khalid akaja Simba, na kweli Simba Khalid tangu amekuja 72 ile 73 Simba tumechukua ubingwa wa nani Afrika Mashariki, ndio timu ya kwanza kuchukua kombe la Afrika Mashariki. 74 ndio hivyo tena tukaenda nao mpaka nusu finali ya Afrika nzima. Umeona sasa? Kwa hiyo zamani mtu kama Kilomoni amemleta Athumani Juma, akamleta Alo Mwitu, umeelewa? Kutoka Kigoma huko. Kawaleta klabu. Na kweli wamefika klabu, wamecheza, wameisaidia klabu. Sasa kwa hiyo watu zamani hawasajili tu hivi mpaka wapate ripoti. Sisi tulikuwa na wachezaji wazuri, kwa mfano yule Mohamed Chuma alikuwa namba 3 timu ya taifa. Yule alikuwa shabiki wa Simba, anapenda Simba, lakini hajapata nafasi ya kucheza Simba. Hajapata nafasi kwa sababu mwenyewe alikuwa na, zamani wachezaji wanajali kazi. Alikuwa mfanyakazi wa bandari Mtwara. Naye akaona Simba kuna watu ambao wanaweza kusaidia timu. Mfano sisi Mahadhi tulimpata, lakini Mahadhi personal alikuwa anapenda Yanga, Simba. Kwa hiyo akaamua kuja Dar es Salaam, lakini akatoa masharti. Nitafutieni kazi bandari. Mkinitafutia kazi bandari mimi nitahamia Dar es Salaam. Kwa hiyo wachezaji zamani wanajali kazi pia. Na wakati huo alikuwa kipa wa kombaini ya Afrika nzima ambao walienda Mexico na Maulid Dilunga. Maulid Dilunga alikuwa Yanga namba 10. Mahadhi alikuwa African Sports. Akachaguliwa kipa wa taifa na kipa wa kombaini ya Afrika. Akiwa na miaka 18 Mahadhi. Chaguliwa kombaini ya Afrika nzima. Kwa hiyo angalia sasa zamani ilikuwaje. Sasa kwa mfano sasa hivi kama tungekuwa na utaratibu wa kupeleka wachezaji Ulaya, Tanzania ingeongoza kupeleka wachezaji kuliko Ghana, kuliko Nigeria, kuliko nchi nyingi tu. Kwa sababu watu walikuwa wanaandaliwa. Serikali ya Mwalimu Nyerere ndio iliweka viwango vya mpira vikawa juu sana. Kwa sababu kila shule ina kocha. Kwa mfano yule Guivaha tumefika nusu finali Afrika nzima. Kocha ni Guivaha, Paulo West Guivaha. Yule alikuwa ni mwalimu wa shule tu. Hakuwa kocha wa maana sana, ni mwalimu wa shule. Shule za msingi anafundisha watoto mpira nini. Akaja Simba, ndio Simba wakaenda naye mpaka nusu finali ya Afrika. Mimi najua makocha wazuri wametusaidia nchini wa Tanzania tu. Sisi Simba tumefika mwaka 93 finali kafu, kocha Kibadeni. Na kocha wa viungo alikuwa Ashente, kocha mmoja Mwethiopia. Lakini Kibadeni ni Mswahili sio Mswahili. Ni Mtanzania sio Mtanzania. Kwa hiyo sisi hatupendi ngozi nyeusi kuipa sifa au ngozi nyeusi ya kwetu kuipa hela. Wewe angalia sasa hivi hata Simba kwa kipindi hiki tu mwaka jana sisi tulikosa kocha. Mgunda akaja ametukuta tuko kwenye mashindano ya Afrika moja kwa moja. Akatupeleka kwenye makundi. Timu ikatulia kabisa. Na yeye hakusajili timu, timu ameikuta iko yani kama kudakia daladala wakati linakimbia. Ndio maana hata tangu zamani ukiangalia hapa makocha ambao wanaweza wakaenda na mazingira yetu, labda kocha umpate kutoka nani, labda umpate kutoka Bulgaria. Tulikuwa na kocha mmoja mwaka 77 alikuwa anaitwa Samsarov. Samsarov 77, 76, 77, 76 na mpaka 78 alikuwa anaitwa Samsarov. Huyo Samsarov ndio alisababisha sisi tukawafunga Yanga goli 6. 6-0. Huyo ni kocha mzuri kwa sababu Yanga wakati huo tunacheza nao, Yanga walikuwa na wachezaji chipukizi wadogo wazuri, marehemu Ezekiel, Yanga Fadhili Bwanga, Mwinda, Shabani Katwila, wakati watoka Mwadui Shinyanga ameingia Yanga. Umenielewa? Sasa hiyo Ahmed Omari, umenielewa? Hiyo ni forward ambayo ilikuwa ni kali mno. Sasa Simba Samsarov akaona hawa watu wanasifika kwa forward line. Yeye aliimarisha tu kuanzia namba 6. Kila siku Aluwali anacheza namba 6. Kwa hiyo Aluwali siku ile alipelekwa namba 8. Namba 6 akacheza marehemu Athman Juma. Namba 4 akacheza Alo Mwitu. Sentafu akacheza Mohamed Tolo. 3 Kajole, 2 Daudi Salim. Sasa utapitia wapi? 1 marehemu Mahadhi. Na kwenye benchi kule kwa marehemu Mambo sasa. Umenielewa? 7 alicheza Wile, nafikiri ndio mechi yake ya mwisho yule Mwaijibe. Na mpaka sasa hivi nataka nikwambie Tanzania nzima hii hatujapata namba 7 kama Wile Mwaijibe. Hajapatikana. Hajapatikana. Tulikuwa na wachezaji hapa. Sisi tulikuwa na wachezaji sasa hivi tungewashinda hata wakina Messi huko wanaosifika huko wapi. Walishazidiwa. Wakina Messi hapa Zamani wakina Messi hapa walikuwa wengi sana.
Yanga wanatukumbuka ile bao 6 hawatazisahau maisha yao, hawatazisahau Yanga.
Utafiti unaonyesha kupitia kumbukumbu hizo kuwa Simba Sports Club ni miongoni mwa klabu zenye historia ndefu hapa nchini.
Wakati huo sisi pia hatuna mchezaji professional hata mmoja. Ni wachezaji wetu hapa hapa nyumbani. Mafanikio mengine ni mwaka 93 Simba imefika fainali. Hatuna mchezaji professional hata mmoja. Hatuna kocha professional, hebu niambie. Hayo sio mafanikio hayo? Milioni 10 unalipa mshahara wa wachezaji za timu nzima. Ni mafanikio. Alafu sasa kingine tena, viongozi zamani walikuwa wako kwa ajili ya mpira. Hawa sasa hivi wako kwa ajili ya kutafuta maisha. Wanataka wawe na maisha mazuri kuliko wachezaji. Sasa inawezekana kweli hapo mpira utaendelea? Bora utangulize maslahi ya mchezaji mbele, wewe unaweza kuendeleza mpira. Lakini ukitanguliza maslahi yako mbele ya wachezaji nyuma, mpira hauchezeki tena na hakuna matokeo ya furaha tena. Huyu Said Salim Bakhresa alikuwa bwana fedha wetu Simba. Simba tunaenda Brazil mwaka 80. Alikuwa kijana mdogo tu kama wewe. Umenielewa? Yule anapenda Simba kwa dhati. Yaani yule ni Simba, yule anapenda mpira. Yaani hata kama angekuwa maskini, yule shabiki wa Simba. Umenielewa? Na Bakhresa wakati tuko naye Simba alikuwa hataki matatizo. Hataki timu ikose huduma. Kumbe Bakhresa hana mpinzani. Nikamwambia kwa nini? Sasa Bakhresa alitaka tujengee pale klabu ya Simba pale kwenye uwanja wa wazi uliojengwa gorofa moja pale. Imeandikwa Sunderland. Alitaka ajenge gorofa 10 pale. Umenielewa? Alafu baada ya miaka 8 klabu iwe gorofa iwe mali yetu. Lakini pia alitaka afungue biashara kubwa sana pale. Sasa nafikiria mfadhili wa namna hiyo tutampata wapi tena? Lakini nia yake ilikuwa ni nzuri. Sasa leo Bakhresa amejenga uwanja, ametengeneza timu. Si ndio timu zinavyotakiwa kuendesha? Simba na Yanga mpaka leo hata uwanja hatuna. Kwa hiyo ni kwamba Bakhresa hata kwenye nchi yetu ukiangalia ndio mfanyabiashara na impact na nchi. Watu wanapata ajira, wanalipwa vizuri. Mfanyakazi wa Bakhresa hata kwa sura tu ukimwangalia unajua hana matatizo. Lakini kuna mfanyakazi wa tajiri mwingine ukimwangalia unajua huyu ana matatizo. Kwa hiyo analipa vizuri, ni mtu ambaye anapenda vitu quality. Wafanyakazi wake wazuri, wana magari, wana nyumba nzuri, wanakaa, wana maisha mazuri. Hapendi kujitangaza, yeye anafanya vitu kwa vitendo.
Umaarufu wa Simba Sports Club unadhihirishwa na mabishano na mijadala mbalimbali inayoihusu klabu hii kongwe hapa nchini.
Mwaka 73 Yanga Afrika wanacheza na Simba Sports Club. Kulikuwa na mchezaji mmoja alikuwa anaitwa Haidari Abedi. Hao wachezaji sijui kama kwa karne hii au kwa sasa hivi wanaweza kutokea. Ndio kwa mchezaji huyo mpaka Simba wanachukua ubingwa alikuwa anafunga kila timu goli hili.
Yanga ni timu ambayo ilikuwa tunaifunga goli 5-5, 4-4, ikawa inaitwa 4-4 namna hii. Sasa katika haya magoli ya 4-4 yalipokuwa yanafungwa hayo, kuna mtu anaitwa Emmanuel Albert Mbele. Kaka Emmanuel simama, Sunderland Sports Club. Ukisikia wamechukua 4 wakaitwa 4-4, zinatoka mguuni hapo. Akirusha mpira hapa mpaka golini.
Vituko, vihoja na ushabiki wa kupindukia vilichagiza mafanikio ya Simba Sports Club katika kutengeneza rekodi za kusisimua.
Kwa sababu mwaka 74 sisi tulicheza na Mehalla El Kubra, Cairo, Misri. Ile ilikuwa nusu finali. Ndio timu ya kina Alidi Abedi, timu ya kina Haidari, timu ya kina marehemu Mambo Sasa. Tulifanya vizuri sana, maana mpaka tumecheza dakika 90 draw, dakika 30 draw, zikaja mambo ya penalti. Wakatuondoa kwenye mashindano wale. Lakini wakati huo Salim Ahmed Salim alikuwa ni balozi wa Tanzania Cairo, Misri. Akawashauri viongozi wa Simba jinsi kwa sababu mechi ile hakuna mtu alikuwa star zaidi ya marehemu Mambo Sasa. Yaani Mambo Sasa ndio alisababisha tufike pale. Na mechi hiyo alidaka sana, kwa hiyo Waarabu wakahisi sisi mtu tuliomweka golini sio binadamu, wakahisi sisi tumeweka jini golini. Kwa sababu udakaji wa Mambo Sasa ni tofauti na makipa wengine. Mambo Sasa unaweza ukapiga shuti kali akaidaka mkononi kama vile kadaka kitenesi. Alafu wewe sasa utatafuta mpira uliopiga utakuwa huuoni. Kwa hiyo alikuwa ni kipa mmoja ambaye ukimwangalia sana Alikuwa anatatanisha. Yaani ulikuwa unaona kabisa na uwezo wa miujiza. Basi Mambosasa alipomaliza kudaka ile mechi, Waarabu wakamsukia sana. Salim akawaambia viongozi wa klabu akina Mwelima, Bakari Mwelima walikuwa wenye viti wa vilabu. Akamwambia bana, huyu kipa msiende naye airport. Lakini airport Waarabu watamzuia, watamletea fujo. Kwa sababu Waarabu wanamuongelea huyu tu. Sasa kwa sababu yule ni balozi wetu na viongozi walikuwa wasikivu, wakaamua Mambosasa wamwache. Kwa hiyo Mambosasa hakwenda na hakuondoka na ndege na wenzake. Imebidi yani Salim alitoa tahadhari, kama tungeweza kumpeleka airport Waarabu wakamuona, wangemletea fujo sana. Kwa sababu marehemu Mambosasa Mungu alimjalia uwezo, uwezo wake ulikuwa mkubwa sana. Basi kwa hiyo sasa unaona watu kiasi gani walikuwa wanaweza kujituma. Alafu wachezaji zamani, hapa zamani hakuna mchezaji anatoka Kenya wala Uganda wala Ghana kuja kucheza mpira hapa, kwa sababu tulikuwa na wachezaji wenye viwango vikubwa zaidi. Sasa hivi maforena wanakuja wengi kwa sababu wachezaji wenye uwezo hapa hawapo, na sisi pia hatutengenezi wachezaji. Maana zamani shule zote unazoziona za primary zilikuwa na makocha wa mpira. Shule zote za primary zilikuwa na mashindano ya mpira. Ndio maana hata wachezaji kama wakina Nico Njoole sisi tumewapata UMISETA huko shuleni, wakina George Kulagwa, umenielewa? Wachezaji wengi wamepatikana mashuleni. Lakini sasa hivi mashuleni hakuna mashindano, wala shuleni sasa hivi hakuna viwanja vya mpira. Sasa kupata timu lazima uanze kwenye watoto.
Haya yote yanashereheshwa na vitendo vinavyoashiria mambo ya kiutamaduni.
Hivi vitu vipo. Sisi mwaka 94, baada ya 93 kufika fainali kafu, 94 tumeenda kucheza na Power Dynamo ya Zambia. Umenielewa? Sasa Bamchawi wakati huo yuko mahututi kitandani, yuko hoi Ilala. Anaumwa sana baada ya fainali kafu ile. Anaumwa sana. Sasa Azim ameipeleka timu airport, imeshaondoka. Kurudi akasema ngoja nipite Ilala nimwangalie mzee Bamchawi ameamkaje. Bamchawi akamwambia Azim, mbona leo umekuja asubuhi bwana? Akamwambia natoka kuipeleka timu imeenda, tunacheza na Power Dynamo. Akamwambia kwa sababu umeipeleka timu leo, mnafungwa goli 4 kule. Kwa nini hujaniambia? Hata kama ni leo tungeangalia muda wa kuondoka. Wewe umefanya makosa. Lakini Azim alijenga confidence kwa sababu timu alionayo ilikuwa nzuri. Maana 93 tulisajili wachezaji 10. Wachezaji 10 tulimsajili Nemens, tulimsajili Razak Yusuf Kareka, tulimsajili Teze Joni, tulimsajili nani? Tulisajili wachezaji wengi. Tulimsajili Nteze Joni, tukamsajili na nani? Na sajili wachezaji wengi sana. Kina Nemens, Joseph Katuba, tulimsajili na tulisajili wachezaji wengi sana. Kwa hiyo Azim alipata nguvu, akaona ana timu nzuri. Umenielewa? Tukafika kule Katuba alifungwa goli 2, Mohamed.